Tumeongea sana kuhusu malengo ya wanafunzi kuweza kufaulu. Tumeliongea sana. Sasa yale malengo ambayo tumejiwekea kama mkoa ya 90% darasa la 7, 50% division 1 to 3 wa kidato cha 4 na darasa la 4 100%. Form 2 ni upimaji wote. Twende tukasimamie. Lakini niwaambie, lazima unapoenda kusimamia ufundishaji na ujifunzaji uwe na vitu vya kwenda kuviangalia. Uwe na vitu vya kwenda kuviangalia. Yeshatoa maelekezo kutumia siku 3 za kufuatilia ufundishaji katika shule zako kwa wiki. Hayo maelekezo hayo kuna baadhi hawayafanyii kazi. Kuna mtu ana shule 6, kuna mtu ana shule 7, lakini ukiangalia logbook ile, ameenda leo tarehe 5 mwezi wa pili, ataenda tena tarehe 18 mwezi wa 4, ataenda tena kwenye kikao cha kufunga shule tarehe 30 mwezi wa 5, ataenda tena mwezi wa 7 kufuatilia ufunguaji wa nini wa shule, ataenda tena mwezi wa 9 kupeleka mtihani wa moko. Huo ni ufuatiliaji. Kwa hiyo ukigawa zile siku 3 kwa wiki ambazo unatakiwa uende kufanya ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji, huyo afisa kata atakuwa na 20% tu au 5% za ufuatiliaji. Siku zingine tunakuwa wapi? Tunakuwa wapi siku zingine?